na akavifanya viweko. Maji tu ndio Biblia Mwanzo inasema maji tu peke yake yalikuwapo, hakuna dunia, hakuna chochote. Maji peke yake yalikuwa juu ya nchi, na Mungu akatamka juu ya hayo maji, akaumba mbingu, akaumba ardhi, kila kitu alitamka.
Akaumba.
Kwa hivyo miujiza yoyote ilianza na mtenda miujiza mkubwa ni Mungu, si wanadamu. Ni kupewa, ni karama, ni zawadi wamepewa, waitumie kwa njia ambayo itamfaidisha mwanadamu, siyo yeye mwenyewe aliyepewa hiyo kipawa ama hiyo karama binafsi, inasaidia wengine. Tunapokea karama ya kuombea watu, kufundisha kwamba watu wafaidike, wamjue Mungu, wauone uwezo wa Mungu ukifanya kazi kupitia kwa mwanadamu.
Bila shaka Bishop, tunataka kuingia katika Agano Jipya kwa sababu wiki iliyopita ulizungumza, it was an eye opener, yani ulinifungua macho na ukasema kwamba wakati wa Agano Jipya la Kale basi Roho wa Mungu alikuwa anakuja juu yao, lakini sasa tunaishi kwa neema ambayo pia inachukuliwa na matapeli wa wachungaji sasa kuweza kuwatapeli watu pesa.
Karibu.
Hebu tueleze hivi sasa katika Agano Jipya na Agano hili la neema ni vitu gani ambavyo ama ni ishara gani za miujiza ambayo inatendeka na inakuwa namna gani, tukichukulia pia mifano kutoka kwa Biblia.
Okay, wacha nifanye niseme hivi. Kwenye Biblia tukisoma maisha na utendaji kazi wa Kristo Yesu, Yesu alifanya miujiza mingi sana
Sana.
sana, lakini lazima tujue kwamba pia katika Agano la Jipya kuna wachawi.
Ehe. Sosara yule.
Yule si Simoni, eh?
Ehe.
Simoni hakuwa mtu wa Mungu na alitaka kununua Roho Mtakatifu kutoka kwa Petero ili afanye aendeleze uchawi wake na kimiujiza miujiza mingi, na akawa anatoa pesa.
Ili aendeleze uchawi.
Hii huifanyii kazi, hii haununui, ni bidii yako wewe na kumtafuta Mungu.
Ndio.
Na wakati umemtafuta Mungu na Mungu akiwa ndani yako na wewe ukikubali kuwa ndani yake, umruhusu Mungu akutumie kila kitu ambacho unasema unakitaka kiko, kwa sababu uweza wa kila kitu uko kwenye nguvu za ulimi. Kila mtu unachokiongea vyote vinatendeka. Tunahubiri kwa ulimi. Hivi sasa ni ulimi unatufanya tunaongea haya maneno. Kama hatuna ulimi, watu wasingetuelewa smartphone. Lakini sasa wanatuelewa kwa sababu ulimi uko na maneno tunayoyaongea yana uwezo. Mungu anampatia mtu karama ya kutenda miujiza, anampa mtu ambaye anajua huyu anaweza kufanya hivyo, hataogopa, atanitafuta, atakuwa mwaminifu kufanya hiyo kazi kwa ajili yangu, si kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwamba kila kinachotendeka atanipa mimi utukufu, sio yeye apate utukufu.
Okay.
Lakini leo kuna utofauti, watu wengi wanafanya vitu ambavyo si vya kawaida.
Hebu tumwangalie huyu Paulo, muujiza ule ambao ulitokea kwake.
Ule wa kumkutana na Yesu akienda Dameski, anaenda kuua kushika Wakristo walete Yerusalemu, akakutana na Yesu njiani.
Yesu.
Paulo, kuna swali ambalo aliuliza, wewe ni nani?
Yes.
Ambaye mimi ni Yesu. Anasema, Bwana, unataka nikufanyie nini? Ujue pale Paulo alishuka chini, maana Paulo alikuwa na kiburi.
Yeah.
Paulo alikuwa ni msomi. Hakuna mtu ambaye angemchezea Paulo kuuza.
Alikuwa anajua sheria.
Alikaa chini ya mwalimu mkuu wa theolojia ya dini ya Kiyahudi aliitwa Gamaliel.
Yahudi.
Gamaliel afundisha Paulo kila kitu, kwamba Paulo alikuwa anataka kwenda kukaa aingie katika ile baraza la washauri watu wakubwa wa Sanhedrin wa Israeli, hapo alikuwa angekuwa na mamlaka kusema kata yule kichwa, fanya hivi. Maana ile kundi ile ilikuwa ndio linapigana na linapingana na Yesu. Sasa ule upinzani wake kwanza ukatolewa. Alipotolewa Paulo akafanyika kuwa kiumbe, akaambiwa enda, wewe utateseka kwa ajili yangu. So alipoenda alianza asema, mimi macho yake yalikuwa kipofu siku tatu, hali hajaona chochote, haoni jua na hajakula. Baada ya siku tatu Anania akatumwa. Anania alipotumwa anaambiwa Yesu yule alikutokea amenituma, ona na ujazo Roho Mtakatifu.
Muujiza huo wa kuona.
Muujiza, macho kafunguka.
Petero wakati alipokuwa jela pia.
Petero waliomba Wakristo, Matendo ya Mitume 12 waliomba wakamwita Bwana. Petero kule Herode anangojea kwamba kesho namuua Petero. Petero akatorosha na malaika akaenda.
Okay? Kwa hivyo miujiza kwa miujiza iko mingi. Biblia yote imejaa miujiza.
Muujiza kweli, kwa sababu hata katika the Revelation ni kimuujiza, ni muujiza tu wale mambo ambayo yatafanyika.
Nakwambia kila maana ili ufunuo upatikane ilimbidi Yohana awekwe kwenye mafuta, atupwe kwenye kisiwa cha Patmo, na huko kando ya watu ya kwamba amekufa, ndio huko Mungu alipomtokea akampa kuandika maisha ya kimiujiza. Na yeyote ambaye amemkubali Bwana, ijapo anateseka, maisha yake yatajaa miujiza.
Alright, tutakuwa tuna baada ya kufanya swala hili la miujiza, Bishop, na tufanye hiyo ya unabii pia, kwa sababu unabii sasa umekuwa mwingi na unabii umekorogeka, lakini nataka tuchukue pumziko fupi. Tukirudi sasa, swala lile gumu ambalo tunajiuliza, jinsi gani mimi nitaweza kutofautisha kati ya muujiza ambao uko driven na Holy Spirit ama una nguvu za Mungu na uchawi, ama na muujiza ambao uko na demonic
Uwezo wa kipepo
spirits ndani yake. Lakini kwa sasa rafiki, tunachukua pumziko fupi.